Bado tuko mtaa wa Mchikichi Kariakoo, na hapa tumekutana na moja ya watu ambao wameshiriki kuanzia mwanzo mpaka muda huu ambapo zoezi hili la uokozi linaendelea. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Idi.
Idi, unajishughulisha na shughuli gani maeneo haya?
Mimi nipo ghorofa hili hapa, nipo naandaa chips. Hao wote ni wateja wangu ambao mimi nawaandalia chakula na wasambazia madukani kama huko.
Unaweza ukatuelezea ilikuwaje siku ya leo?
Siku ya leo yani ilikuwa ni ghafla, mimi nilikuwa natoka sokoni kuchukua bidhaa za sokoni, ila nafika hapa ghafla naona jengo linashuka linaporomoka chini, ikiwa chini kuna watu. Kwa hiyo tulijaribu kuokoa baadhi ya watu, wengine wamepona na baadhi ya watu wengine mmoja tumepata amefariki.
Unaweza ukatuelezea ilikuwaje wakati linaanguka?
Yani jinsi ilivyokuwa, yani wenyewe hata hatuelewi, yani ni ghafla, ni jengo, ni kwamba jengo limeshuka tu ghafla chini. Ina maana alikopo hamna mtu anayejua yoyote kama ili jengo litashuka, ila imetokea ghafla tu kwamba ni imeshatokea ndo kama hivyo.
Na ulivyoingia ndani kwenye swala zima la uokozi ilikuwaje?
Swala zima la uokozi tumepambana, tumeweza kuokoa baadhi ya vitu na tumeweza kuokoa baadhi ya mambo, baadhi ya watu. Tumeokoa watu wengi ni wazima, ila mmoja tu ndo amefariki na mwingine yuko pale tunamuokoa ambaye pia amefariki pia.
Walikuwa wanatuambia kuna watu walikuwa wako chini.
Wako chini mpaka sasa hivi, na hao watu waliokuwa chini mpaka sasa hivi bado hawajatoka. Tunafanya process za hao watu chini kutoka. Waliotoka ni baadhi na wengine bado. Yeah.
Na ni sauti zipi mnazisikia mkiwa pale?
Sauti tunazosikia ni wanawake kwa wanaume wako ndani, ndio tunapambana, tunajitahidi ili kuwatoa.
Pole sana kwa zoezi la uokozi.
Asante. Nashukuru.
Asante sana.